Na leo moja katika sababu ambayo imesababisha hii umma kugawanyika, umma huu ukavunjika vipande vipande, ni kwa sababu ya masala ya bid'a. Mambo mengi yamezuka ndani ya dini, watu wamezusha, wameokota ibada barabarani na vichochoroni, wakayaleta msikitini, watu wamenyamazia. Matokeo yake leo umma unaelekea kuzorota hivi. Sasa tukiendelea kunyamazia haya, ndio dini nayo itaendelea kufa hivi. Na jambo la mwisho, ndugu Waislamu, ni kwamba sisi Waislamu yatakana tusome. Tusomeni Waislamu, tusipoteze wakati wetu kwenda kwenye makundi kama haya ya tablighi na mengineo ambaye yanatumiwa kuvunja nayo Uislamu. Tablighi ambaye leo sio tishio duniani, wanaingia mpaka ndani ya Tel Aviv Israeli, wanaingia mpaka ndani ya Washington alikozaliwa Bush, wanaingia mpaka ndani ya Russia, mahali ambapo wakati Russia ilipokuwa inatawala na ukomunisti yake ilikuwa ni superpower. Muislamu ambaye anaonekana na Qur'ani katika Russia ulikuwa unachinjwa, lakini tablighi alikuwa anaingia kwa sababu wameshajulikana hawa manhaji yao ni mbovu. Sisi Waislamu leo tumeshapoteza wakati wetu ngapi katika tablighi? Ingekuwa leo tumeshahifadhi Qur'ani, tumesoma elimu kiasi gani, tungekuwa mbali sana. Lakini kwa sababu ya kutoka na watu hawa tumepoteza wakati wetu, na vijana wengi bado wanapoteza wakati wao. Ndio ikabidi lazima leo tuanze kuwarudi watu kama hawa, ili kila Muislamu apate kufungua macho yake. Tusomeni. Hii ni dini ya watu kusoma, wala hii dini ya kutoka kufanya utalii, kuzunguka miji moja mpaka nyingine. Hii ni utalii kama walivyotafsiri mufassirini. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba katika aya Mwenyezi Mungu anasema al-abidun al-hamidun as-saihun. As-saihun ni ibada ambayo ilikuwa inafanywa kabla ya Uislamu na ilikuwa ikifanywa na mabudha. Yaani mabudha wale wakija katika mji mmoja wanakaa muda wa mwaka. Wakitoka hapa Nairobi wanakwenda Mombasa wanakaa miaka miwili. Wakitoka pale wanakwenda sehemu nyingine wanakaa miezi 6. Hivyo hivyo wanazunguka duniani. Inaitwa siaha. Mwenyezi Mungu amewataja kwamba ni as-saihun. Lakini ndani ya Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba hii ni ibada, siaha ni ibada ambayo ilikuwa inafanywa na washirikina kabla ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibadilisha, akatubadilishia na jihad fi sabilillah na kusema takbira wakati tunapopanda mlima. Hii ni ndio hii utalii, wanazunguka kila mahali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusomeni dini. Na manhaj kama haya na mifumo kama haya ni mifumo ambayo itakana sisi Waislamu tuanze kutahadharishana mapema sana. Kwa sababu leo kwanza imeshavunja nyumba za watu wangapi? Imepotezea wakati watu wangapi wakati wao? Leo manyumba ngapi yamevunjika kwa sababu ya tablighi? Mtu anatoka miezi siku 40, akirudi hajakaa wiki, mke wake anamtamani, watoto wake wanamtamani, hajakaa wiki anapangiwa tena miezi 4. Mke wake anamuuliza, jamaa, sisi huku tunakuhitajia, mbona unakwenda unatuacha namna hii? Watu tablighi wanamwambia, wewe nenda tu bwana, Mungu yuko atachunga familia yako. Kama kuna kisa ambayo imetokea hapa South C, kuna mmoja katika vijana wa South C, basi yeye ni mtu ambaye anafanya kazi yake maskini, akaja akapambana na watu wa tablighi, wakamfanyia tashkili, wakamshawishi mpaka mwisho akakubali kutoa miezi 4. Miezi 4 anafanya kazi, wamemwambia wacha kazi, kwa sababu hii ndio manhaji yao. Wanakuambia wewe wacha kazi, usijali mambo ya kazi, Mungu atakupa riziki zaidi ya hiyo. Wao wanakuambia wacha kazi, Na wanaye matrela yao yanafanya yanaendelea. Anatoka khuruj, trela zao ziko barabarani, wana maduka ya spare, wana mahoteli, wana makemist zinaendelea. Wewe unaambiwa wacha kazi, Mungu atakuletea kazi. Sasa huyu bwana aliambiwa, bwana wewe usijali, kuwa na imani bwana, toka siku 40 miezi 4 utaona Mwenyezi Mungu atakufanyia miujiza. Huyu bwana yeye ndo breadwinner ndani ya nyumba yao. Breadwinner kwa maana kwamba familia yake yote inamtegemea yeye. Mshahara ambaye anaipata ndo analisha familia yake. Nyumbani pale ana mke, ana watoto watatu, na baba yake mzazi na mama yake mzazi wako hai, wanamtegemea yeye. Huyu bwana akaanza safari ya miezi 4. Amewaachia pesa ndogo pale nyumbani ya kujiangalia. Baada ya mwezi mke wake akamwandikia barua, akamwambia mume wangu, akaipeleka Baitul Mal, ikafika mahali alipo. Mume wangu jamaa, tuko hatarini huku, ile pesa ulioacha inaelekea kusha, Watoto wamekuwa wagonjwa, tumewapeleka hospitali. Baba yako mzazi pia ni mgonjwa, fanya urudi haraka. Huyu bwana akamuonesha amiri wale kundi yao barua, akamwambia bwana, barua ni hii. Akamwambia bwana, wacha, Mungu yuko, usio na wasiwasi bwana, Mungu yuko bwana. Baada ya miezi mitatu landlord akaandika barua, bwana, lazima muhame ndani ya nyumba, tunawapa sijui masaa mangapi. Kisha chakula hakuna. Baba yake maskini kwa ugonjwa alikuwa naye akafariki. Baada ya wiki mbili, kwa ile uchungu wa mama yake naye akafariki. Bwana akirudi baada ya miezi minne, mambo yameshageuka juu chini, wamefukuzwa kwenye nyumba, mke amekimbilia kwa Muislamu tu mfadhili na watoto wake, baba na mama wameshakufa, maisha yamebadilika juu chini. Hakuona miujiza yote ambayo alikuwa akisema tablighi, na leo anasema ya kwamba kama kuna watu ambaye ni maadui zangu mimi ni jamaati tablighi. Wamevunja nyumba za watu wangapi? Wewe wacha mtu kutoka khuruj fi sabilillah, mtu ambaye anataka kwenda jihad kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, na una wazazi wako, basi ni sharti uwaombe wazazi wako ruhusa kwanza kabla ya kwenda jihad. Ndio Mtume Muhammad sallam alikuja sahaba kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nataka kwenda jihad. Mtume akamuuliza, una wazazi wawili? Akamwambia naam. Akamwambia basi fabihima fajahid, kwa wazazi wawili hawa nenda ukapigane jihad, nenda ukawalee, nenda ukawaangalie, nenda ukawaangalie uwapate kuwatekelezea mambo yao wasipate tabu. Wewe leo unatoka kwenda khuruji, unamwacha baba yako na mama yako wanapata tabu mpaka mwisho anaaga dunia, kisha unasema kwamba hii ni dini ya Bwana Mtume. Hatujaambiwa namna hii. Dini yetu inatufundisha kwamba kila kitu ina haki yake. Mke wako ana haki yake, watoto wako wana haki yake, wazazi wako, nafsi yako, mwili yako, wakati wako, kila kitu ina haki yake. Fa'tu kullu dhu haqqin haqqahu, ipe kila kinachostahili haki, ipewe haki yake. Si wewe leo unalalia upande mmoja, haki nyingine unainyima. Nafikiri mpaka hapa ndugu Waislamu imefahamika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi kwamba tumeafikisha haya kwa masingi ya nasaha, na mtu yeyote mwenye kufuatana na kundi ya tablighi ayaangalie hii haki ambayo ipo ndani yake. Na sisi pia tulikuwa na wao na tukaiona hii, na baadaye kuja kusoma tukaona kwamba kumbe ilikuwa tunapoteza wakati wetu mwingi tu. Aqulu qawli hadha, labda kama kuna maswali inshallah mtu anaweza kuuliza inshallah. Subhanakallah bihamdika. Naam ya Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, nashukuru kwa mawaidha yako, lakini kwa nauliza kidogo shekhe wangu kuhusu hii aya ambayo inazungumza mtoke kundi miongoni mwenu lilinganie mambo ya kheri, liamrishe mema likatazane maovu, si tablighi kwa sababu.
Oh, jazakallah khair. Okay, anauliza swali nzuri sana ambaye katika mambo ambayo ningependa kuyataja ilikuwa ni hiyo. Sisi Waislamu hatujaambiwa kwamba tusitoke, tutoke na tuweze kuamrisha mema tukataze maovu. Lakini jambo la kwanza, wao hata wao wanatuuliza sisi, nyinyi mnapinga mambo ya tablighi siku 40, miezi minne, mbona nyinyi mnapofanya kongamano zenu mnaweka siku tatu? Hii siku tatu mmeitoa wapi? Hayo ndio maswali ambayo wanatuuliza sisi. Lakini sisi hatujaweka kwamba lazima iwe siku tatu, lazima iwe miezi minne. Kuna makongamano ambayo yamefanywa siku tatu, kuna makongamano mengine yamefanywa siku mbili, kuna makongamano ya siku moja, kuna makongamano ya wiki. Hatujaweka siku maalum. Na hivi ndivyo Mtume Muhammad sallam alivyomtuma Muadh bin Jabal kwenda.